Hakusema Yesu aniwekee mkono. No, akasema nitashika pindo tu la vazi la Yesu, hapo nitapona. Ilikuwa ni nini? Imani. Imani yenye viwango, imani ambayo inamgusa Mungu, imani ambayo mbingu zinasimama zinaiangalia imani ya namna hiyo. Mpaka Yesu anasema sijawahi kuona imani ya namna hii katika Israeli. Jamani, haleluya! Imani, imani. Sikiliza, yule mwanamama alipoazimia hivyo hakuishia kukaa, alichukua hatua. Imani lazima ichukue hatua. Imani lazima ichukue hatua. Jamani, amina. Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Imani pasipo matendo imefanyaje? Imekufa. Sasa huyu mwanamama akachukua hatua ya kutoka mahali alipokuwa, alafu akaenda kumtafuta Yesu kwa lile aliloliazimia moyoni mwake. Maana aliazimia kwamba nikienda hata nikigusa tu pindo mavazi yake mimi niko salama. Jamani, haleluya. Biblia inasema akatafuta mpenyo, akatafuta mpenyo. Mwanamke yuko hali mbaya, ananuka, amevunda, harufu inayotoka ni mbaya kupindukia, yaani ni mbaya, haitamanishi. Lakini akasema pamoja na kwamba mimi niko katika mazingira haya, bado Yesu yule ambaye ninaamini anakwenda kunisaidia, nitatafuta mpaka nipenye mahali alipo. Biblia inasema Yesu alikuwa kwenye mkutano mkubwa, amezongwa na watu, makutano mengi. Yule mwanamama alitafuta kachansi tu kampenyo, alipopata kampenyo alikapita hako hako. Imani hiyo, amina. Imani inavyofanya kazi, akakapita kampenyo hako kwa imani, alafu akaenda chini, akainama, akagusa vazi la Bwana Yesu, alafu akatulia. Kile tu kugusa vazi la Bwana Yesu, Biblia inasema ile hedhi yake, mateso ya miaka 12 pale pale ikakauka, ikakauka. Yesu akatangaza neno akasema, kuna mtu amenigusa. Kuna mtu amenigusa. Wanafunzi wakahangaika, wanamwambia wewe bwana mkubwa, sasa umepitiliza. Hapo unaona mkutano unapokuzingira namna hii na watu wengi wamekusonga songa, alafu unasema kuna mtu amekugusa. Akasema hapana, sio mguso mnaowaza ninyi. Kuna mtu amenigusa, maana nasikia nguvu zimenitoka. Nasikia nguvu zimenitoka. Nasikia nguvu zimehama ndani yangu, zimeenda kwa mtu aliyenigusa. Jamani, amina. Nasikia uwepo umehama ndani yangu, umeenda kwa mtu ambaye amenigusa. Nasikia mamlaka ambayo imeondoka ndani yangu imepita kwa mtu ambaye amenigusa. Nasikia uweza wangu ulioko ndani yangu umetoka ndani yangu, umepenya kwa mtu ambaye amenigusa. Biblia inasema Yesu alipoendelea kutoa tangazo hilo, yule mwanamama akajitokeza, akaanguka miguuni pa Yesu. Alipoanguka akasujudu. Aliposujudu, yule mama akasema, ni mimi niliyekugusa. Nimeteseka miaka 12, nimehangaika kwa waganga, nimehangaika katika mazingira mbalimbali, nimeteseka Yesu, nimelia, mali zangu zimepotea, mali zangu zimepotea, ndugu amenikatia tamaa, ndugu ameniacha, ndugu amenitenga, sina msaada, nikaazimia tu kwamba mimi nakuja kwenye mkutano, nikigusa vazi lako napona. Na hivi nimegusa vazi lako Yesu, ni mimi niliyekugusa, nimepona. Hey! Sikiliza Biblia inasemaje? Yesu akasimama akasema, binti, uwe na amani, imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Haleluya, haleluya. Yesu anahitaji asubuhi ya leo na mchana wa leo mtu amguse kwa habari ya imani. Yesu anatamani aone mtu mmoja anamgusa kwa habari ya imani. Yesu anatamani aone mtu mmoja anamgusa. Yesu anatamani nguvu zake zitoke kwake ziingie ndani ya huyo mtu. Yesu anatamani uweza wake utoke kwake uingie ndani ya huyo mtu. Anatamani aone mtu mchana huo leo anamgusa, Ngapi? Umekutana na mangapi? Umefika mahali umekata tamaa, unasema sasa mimi hapa ni wakufa. Sikiliza, maandiko yanasema sitakufa bali nitaishi, ili niyasimulie matendo makuu ya Mungu wangu. Sitakufa bali nitaishi katika jaribu hili, sitakufa bali nitaishi katika magonjwa haya, sitakufa bali nitaishi, ili niyasimulie matendo tu. Hiyo ni imani ya mtu ambaye moyo wake umeazimia kutembea na Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza, huyu mama akasema nimechoka, lakini kuchoka kwangu naelekeza macho yangu kwa Yesu. Kuchoka kwako usielekeze macho yako kwa dunia, usielekeze imani yako kwa waganga wa kienyeji. Hata mtu angekushawishi namna gani, usikubali mwanangu, huyu anakupoteza na kukupotosha. Hata kama mtu angekuja, mtu ambaye ni mashuhuri, ambaye akisema lolote ndani ya familia wote wanayeyuka, linda, simamia kitu ambacho nakiamini. Hata akisema twende tukafanye moja mbili tatu, twende tukatambike, ukasema damu ya Yesu Kristo ilimaliza tambiko pale Kalvari, damu ya Yesu Kristo ilinimalizia kila kitu pale msalabani. Yesu wangu anatosha, atanisaidia. Hata kama nitakufa, heri nife mikononi mwake kuliko nikafanikiwa alafu kisha nikafa nikaenda jehanamu. Wameweka historia katika huduma ya Yesu. Weka historia katika kushikamana kwako na Mungu. Mapepo yatambue, mashetani yatambue, majini yatambue, wanadamu watambue kwamba umeazimia kushikamana na Bwana kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote. Maazimio yako na maamuzi yako sio ya kubipu, ni maamuzi yaliyo sahihi, na watu waone kwa njia ya matendo. Haleluya. Yesu akasema yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Sikiliza, Marko sura ile 11 mstari wa 23. Marko 11 mstari wa 23. Naomba usome maandiko hayo. Tule sura ya 14 mstari wa 7 mpaka wa 10. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 7 mpaka wa 10. Palikuwa na nani? Dhaifu wa nini? Ni nani tangu ambaye hajaenda kabisa, yani hajatembea kabisa toka tumboni mwa nani? Endelea kusoma kisa hiki. Mtu yule alimsikia nani? Nimesema chanzo cha imani ni kufanyaje? Ni kuwekewa mikono, ni kuombewa, ni kufunga. Chanzo cha imani ni kufanyaje? Mtu huyo alifanyaje? Soma mstari wa 9. Mtu huyo alipokuwa jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu aliyekuwa amezaliwa ni kiwete tangu tumboni mwa mama yake, hajawahi kutembea kabisa. Biblia inasema wakati akina Paulo wanahubiri Injili ya Yesu Kristo, akafanyaje? Akasikia. Jamani, amina. Aliposikia, akamkazia macho Paulo, na Paulo akaona mtu huyo ana imani ya kufanyaje? Ana imani ya kufanyaje? Ana imani ya kufanyaje? Akamwona ana imani. Sikiliza, nazungumza habari ya imani. Akaonekana na imani.
Ndipo Paulo anasemaje? Mstari wa 10 anasemaje? Akasema kwa sauti, simama sawa sawa. Akasimama upesi, akafanyeje? Huyu ni nani? Aliyezaliwa toka tumboni mwa akiwa kiwete, hali hiyo hajawahi kwenda kabisa. Alisikia, jamani, amina, kwamba Yesu anayehubiriwa na Paulo anaponya. Alisikia injili ambayo kina Paulo walikuwa wanaihubiri. Asubuhi ya leo unasikia nini ndani yako? Biblia inasema Paulo alipomkazia macho akaona ana imani ya kuponywa. Na Yesu anamwambia yule mwanamke aliyekuwa anatoka damu, anasema binti, imani yako imekuponya, imani yako imekuokoa, imani yako imekuinua. Jamani, haleluya, haleluya. Na Biblia inasema Paulo akamkazia macho huyu kiwete aliyekuwa amezaliwa hivyo toka tumboni mwa mamaye, akaona ana imani ya kuponywa. Wewe unafika hapa mbele, imani ya kuponywa huna, ila unapita tu kama maigizo fulani kwamba ngoja niende hivyo hivyo. Mwanangu, lazima uwe na imani ya kukutana na nguvu za Bwana, lazima uwe na imani ya kukutana na mamlaka ya Mungu, lazima uwe na imani ile ambayo ya kukutana na nguvu za mfalme wa wafalme Yesu. Zile nguvu alizosema, naona nguvu zimenitoka, kuna mtu amenigusa. Lazima muguse Bwana kwa imani iliyo ndani yako, na yeye ione imani ndani yako kwamba una imani ya kuinuliwa, una imani ya kufunguliwa, una imani ya kuponywa, una imani ya kuinuliwa, una imani ya kuachwa huru, una imani ya kupokea uzima. Tunakuja wanadamu, tumekuja. Lazima imani. Chanzo cha imani ni kusikia. Na kusikia nini? Neno la Kristo. Neno la Kristo linaponya. Neno la Kristo linafungua waliofungwa. Neno la Kristo linainua. Neno la Kristo linawezesha. Neno la Kristo linawawezesha watu ambao wameshindikana. Neno la Kristo linaweza likakulipia hata madeni. Haleluya. Neno la Kristo linaweza hata kukulipia madeni. Kwa neno la Kristo, yule mwanamke mjane alilipiwa deni. Kweli sio kweli? Kwa neno aliloamini akalipiwa deni. Akamwambia nenda katafuta vyombo vitupu. Akaenda kutafuta vyombo vitupu. Akamwambia sasa, baada ya kuvichukua hivyo vyombo vitupu, chukua vyombo, ingia chumbani kwako jifungie. Akachukua hatua, akachukua hatua ya pili, akaingia chumbani kwake akajifungia. Hatua ya tatu, mimina mafuta hayo ndani ya vyombo vyote. Akamimina vile vyombo vyote vikajaa mafuta, na baadaye vyombo vilipoisha mafuta yakakoma. Alafu akamwambia mtumishi wa Mungu, hey, vyombo vimeisha, mafuta yamekoma. Sasa akamwambia chukua mafuta, nenda kauze, ulipe deni, mtoto wako abaki salama, asichukuliwe na yule mtu aliyekuwa na huyo deni, asichukuliwe mateka mtoto wako. Chukua deni, chukua hiyo mafuta, nenda kauze, deni liishe. Deni lilimalizika kwa imani. Haleluya, haleluya. Una madeni hapo ulipo mpaka basi, na wakati mwingine hata mwenye nyumba anakudai hivi, ametoka kukupa tangazo, hivi ametoka kukuagiza na kukuambia neno ambalo limefika mahala moyo wako umeyeyuka, moyo wako umechanganyikiwa. Lakini nakwambia mwanangu, asubuhi ya leo na mchana wa leo, chukua hatua ya imani, Bwana atakutendea jambo. Chukua hatua ya imani, Bwana ana uwezo kukulipia hilo deni ukiamini na ukikubali na kutii, Bwana atafanya jambo. Haleluya jamani, amina. Wakati mwingine unawaza mtoto shuleni atasomeje? Sikiliza, amini, Bwana atakwenda kuleta ada ya mtoto wako. Bwana atakutokea tu. Haleluya. Bwana makofi ya shangwe na shukrani. Sikiliza mwanangu, shida ni kuamini, shida ni kuamini, shida iko kwenye kuamini, shida haiko kwa Mungu kutenda. Anasema katika Isaya 59 mstari wa kwanza, Tazama, mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kutenda, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Sikiliza mwanangu, mkono wa Mungu haujapungua hata usiweze kutenda. Mkono wa Mungu haujapungua hata usiweze kukusaidia. Mkono wa Mungu haujapungua hata usiweze kukuokoa. Mkono wa Mungu haujapungua hata usiweze kukuponya. Mkono wa Mungu haujapungua hata usiweze kukupigania na kukutetea. Mkono wa Mungu haujapungua hata usiweze kukufanikisha. Mkono wa Mungu haujapungua hata usiweze kutenda. Mkono wa Mungu uko tayari kutenda. Chukua hatua ya kuamini. Yesu anawaambia wanafunzi, mkiwa na imani mtawaambia mlima huu ng'oka, mtakiwaambia mlima huu ng'oka, wala sione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hicho anachokisema kimetukia,
Hayo yatakuwa yake. Maana yake utapokea kama ulivyoamini. Tamani, haleluya! Hebu tamani mambo yawe mikononi mwako, mambo yawe yako, mambo yawe yako, ushindi uwe wako, ponyaji uwe wako, uzima uwe wako, amani iwe yako, furaha ya Roho Mtakatifu iwe yako, kufunguliwa kuwe kwako, hey, kuinuliwa kuwe kwako. Sikiliza,
wako maadui wameinuka juu yako kwa sababu ya upungufu wa imani yako. Wako maadui wanaenjoy kwa ajili ya maisha yako kwa sababu ya upungufu wa imani yako. Wako maadui wamekaa kwenye minara na minara wanashangilia kwa sababu ya upungufu wa imani yako. Leo chukua hatua. Wale maadui na watesi wanaoimba nyimbo wamesimama kwenye minara yao, imani wadondoshe, imani waangushe, imani waondolee furaha yao, iwaletee aibu. Sikiliza mwanangu, ukiamini utauambia mlima huu ng'oka. Ukiamini wala usione shaka, yatakuwa yako, yatatukia kama ulivyosema. Paulo alipoona mtu yule ana imani ya kuponywa, yule kiwete, Biblia inasema alipoona na imani ya kuponywa,
yule kiwete akainuka kwa mara ya kwanza.
Kuna jambo Mungu anataka kutendee kwa mara ya kwanza ikiwezekana. Kuna jambo Mungu anataka kufanyie. Kuna jambo Mungu anataka fanye kwako, lakini anachotaka kukiona kwako ni imani ya kufanyiwa hicho kitu, ni imani ya kutendewa hilo jambo. Nayo iko hai ndani yako. Hey. Bwana hawezi kumwachia adui aendelee kufurahi kwa ajili ya maisha yako siku zote.
Biblia inawaambiaje Waisraeli wanapotoka Misri kwenda Kanaani? Naam, kwa neno la Mungu kupitia Musa anawaambia, maana Bwana atawapigania nanyi